Unayemwona hapa ni mtumishi wa Mungu Nabii Evance Sindano wa MANM Kisukuru Migombani. Nabii, kuna athari gani kwa watu wanapowasema watumishi wa Mungu?
Kwanza maandiko yenyewe ukianza kuiangalia, Mungu watumishi wake anavyoongelea kwenye Isaya ile ya 41, hata tukija kwenye Zaburi ya 105 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15, anasema hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea, hata wafalme aliwakemea watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu ni sauti ya Mungu, neno la Mungu, wametumwa na Mungu, na Mungu haonekani, lakini ndio mwajiri wao, wala wajui watapata nini, lakini watumika, wanaomba, yani imani yao ni kwa Mungu atatea. Wakisema kwenye nchi, wakisema kwa watu, wana imani kuongelea mtu asiyomuona, na Mungu amewapa neema wale. Hata wafalme wa nchi popote aliwaambia kwamba, alisema kwenye mstari wa 14 ile Zaburi ya 5, mtu yoyote asiwaonee kwa ajili yao. Akasema msiwaguse masihi wangu, wala msiwazuru manabii wangu. Watu ambao Mungu anawatumia kusema kupitia neno lake, kusema sauti yake, kutumia nchi yake, kutumia watu ni manabii au wenye maono na watumishi kupitia Mungu, kumuongelea Mungu atafanya watu wasiomjua wakawa na imani kuhamisha watu na watu wakatendewa. Mungu ameweka ulinzi mkubwa kwao, ameweka neno kubwa kwao. Kwa hiyo unapoongelea mtumishi wa Mungu, umuongelee kama jinsi ya sura unavyomuona kwenye uso. Unaongelea ni Mungu, unaongelea neno la Mungu, unaongelea sauti ya Mungu. Unapomuongelea mtumishi wa Mungu, umuongelea Mungu mwenyewe.
Na kwa kusema hivyo, kuna hii ya mtumishi wa Mungu Nabii TB Joshua wa Nigeria ambaye amekwisha tangulia mbele yake, lakini kumekuwa na minong'ono ya hapa na pale. Ni yapi maoni yako Nabii Sindano?
Kwa sababu tena watu wanaongelea mtu, kwa sababu anasema mtu akishalala, hata ukiona hata Samuel alipolala alipoitwa akusema tena mambo yake yameisha, yote yamekuwa ambayo alikuwa nayo yote yamekwisha, inabaki neno la Mungu ambalo litumika ndio tunaliongelea. Ukiona mtu anamuongelea mtu ambaye ishalala, amuongelee mtu aliyelala, tunaongelea matendo yake, tunaongelea kazi zake, na kwamba kwa mfano kama TB Joshua ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu lakini ishalala, hapo kuangalia wamwangalie TB Joshua, wanaongelea kanisa, wanaongelea matendo makubwa ambayo Mungu ametumia watumishi wangu kutenda. Na hapo kuna role model wengi sana kupitia TB Joshua anafanya makubwa sana kwenye nchi, kwenye dunia, Afrika. Na ile sana inatingisha sehemu nyingine, roho za giza kila mahali imewatingisha sana. Wametafuta kutafuta kingine kumwongelea TB Joshua, lakini hawamuongelei TB Joshua. Wanaongelea kanisa, wanaongelea mwili wa Kristo. Na mbaya zaidi ambacho nakiona pale, walifikiri kwamba TB Joshua alivyokuwa muongelea au wanavyoongelea watumishi wengine, wanaona kama kanisa litakufa na kanisa ile kanisa lake lingekufa. Lakini sasa wameshtushwa na kuogopa na kutayarika kwa yule mwanamke ambaye amesimama kulitetea kanisa na kanisa kuendelea kwa nguvu kubwa sana tena zaidi. Kina utukufu nafikiri uliopo sasa ambapo amesema na yule mwanamke umezidi utukufu wa mwanzo, na ile inawasumbua watu wengi ambao walikuwa tayari ni mafizina wa hiyo neno la Mungu na njia za Mungu. Sasa hapa hawampigi tu yule mama, yani ukiona mama ambaye amesimama wanajua ataanguka, wanampiga mwanamke yoyote ambaye ana kipawa cha kwenda kuinuka na ambaye amesema mwanamke ana kipawa cha kusimama, na mwanamke ndio muombezi wa kila kitu kama ilivyoelekwa kwenye ile waraka wa Petro sura ya 3 kuanzia mstari wa 6 9. Mwanamke ana nguvu, hata kuomba kwetu kunazuiliwa, bila mwanamke akiomba tuzuiliwe. Sasa tukianza kujiingiza kama mfano kama Tanzania au Afrika, tukijiingiza kupiga mwanamke na TB Joshua ambaye amesema kwenye ile kanisa linasema inaendelea, hilo itaishia hapo. Litarudi kumpiga hata Mama Samia ambaye anawatisha mpaka wazungu wanaogopa. Mwanamke ambaye amesimama kwa ujasiri kuiongoza Tanzania, sasa hajayumba toka tumeingia, amepokea kwenye matatizo mpaka ametoka matatizo, sasa hivi inaendelea kuchipuka, kuendelea kuwa na matunda mengine kabisa. Tusipoangalia hilo, sio kanisa ya yumba, hata nchi itayumba. Hata wanawake ambao wanainuka kwenye biashara, wanainuka kufanya kazi fulani hivi, watu ambao wanastusha watu wengine watapigwa. Kwa hiyo kama sisi tusimame kukemea, kwa sababu hapa kuna kitu, kuna mwila mwingine ambao unaendelea, lakini sioni kwamba anamsema TB. Hata kama angekuwa amefanya chochote, walikuwa wapi siku zote wasijitokeze? Walikuwa wamelala wapi wasijitokeze? Kuja sasa hivi. Kwa hiyo kama alikuwa ni uoga, basi wanaenda uoga wao wajifiche, wanyamaze kimya.
Kwa upande wa kanisa, labda hili ambalo linaendelea la TB Joshua, lakini katika swala zima la kuwazungumzia vibaya watumishi wa Mungu, ina athari gani kwa kanisa?
Ina athari kubwa sana. Ukiishaanza kusema kanisa, kanisa ndio muhimili.
Namkumbuka siku moja nimekutana na kamanda wa polisi nani Mlilo, aliponiona na watumishi wengine akasema, nyinyi ni doria za kiroho, sisi doria za kimwili. Mambo yote yamefanyika katika ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho tumepewa neema watumishi wa Mungu, wachungaji, manabii, mitume, kila wenye maarifa na karama aina ambayo mcha Mungu ndio wenye vyote ambayo yanatokea yanaanzia kwao, ndio na mandate ya kutoa mamlaka na amri na judgment. Sasa unapoanza kumsema mtumishi wa Mungu, ina maana umeleta taharuki katika nchi, taharuki kama hivi. Na sasa wengi wasema waseme, kuna wengine amesema kwenye, ukisoma vizuri au ukisoma neno la Mungu kwenye Isaya ile 40 na 41, ukisoma mpaka yote, anasema wanaosema watumishi wa Mungu ambao Mungu anawainua, Mungu ameinua kutumika kitu fulani, kutumika ameinua kwa utumishi wa Mungu, hata kama rais au muuzanya, lakini kwa ajili ya Mungu amemweka kwamba hawa watu wote watapata hiki. Unapoanza kumwataki wewe utatayarika, utapigwa, utafezeka na mwisho utapotea. Na mwisho sasa ambao nimeona kwa TB Joshua sasa, ambao wanasema wameinuka tu, wanaenda viongozi watakufa vifo vya ajabu, lakini kwa mateso makubwa sana, vidonda vitawatawala, vitauma. Hata wenye science wanatafuta kutafuta ugonjwa wao wataupata. Na hii nawaambia mkae macho, Mungu aweke wazi tuone jinsi itatokea kujulisha dunia kwa mtumishi wa Mungu, sio kusema ovyo ovyo. Sasa wataona kwa macho, wataona itatokea. Wale ambao wameinuka, viongozi wote ambao wameanzisha chanzo, wataugua madonda yasiyotibika, watatumia pesa yao itatibu, wataita wanasayansi kutafuta kutafiti, hawataona suluhisho.
Nini wito wako kwa hao ambao tayari wamekwisha kosea endapo wataona ujumbe huu nabii?
Ambao ishakosea, Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa rehema, lakini Mungu ni wa rehema, lakini Mungu ni ajabu. Mungu hata pamoja na rehema, lakini huaga aachi kutoa fimbo yake. Lazima mtu aliyekosea Mungu anamrehemu, lakini fimbo anaipitia. Kwa hiyo watu Mungu atawarehemu, lakini wakubali atakayopata, lakini warudi wa kuongoma na waseme, waje waseme, jamani tulifanya hivi, tukapitia hapa, sasa Mungu ametuokoa na hili. Kwa hiyo mwisho kabisa watakapokuwa wamechapwa, Mungu watamrudia, Mungu ataokoa, waseme, waje waseme kwamba kweli tulikosea, Mungu akameturehemu na hapa Mungu ametuokoa hapa. Vile watakaposema itaendelea kuwa fimbo kwao.
Awali Alhamisi ya tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2024, akiwa katika madhabahu yake ya MANM Kisukuru Migombani, Nabii Evance Sindano alitoa onyo.
Jiepushe wanaolipinga kanisa kupitia sura na mwili wa TB Joshua. Jiepushe wanaotumia kigezo na vitu vingine kuweka picha ya Joshua kuliko kusema TB na ukachangia ukashiriki kwenye ujinga huo. Ni roho ya kuipinga kanisa. Ni roho ya kuipiga kanisa. TB Joshua alikuwa ni kinywa cha Mungu, ni sauti ya Mungu, neno la Mungu.